Kwa Mungu. Si hata hapa nchini kuna baadhi ya viongozi wa dini sijui wamepewa kitu gani, wataka kuwaaminisha Watanzania kwamba ushenzi wa kuteka watu umebarikiwa na Mungu. Sasa Afrika Kusini wakamkamata Nelson Mandela, wakampa kifungo cha maisha, wakamkamata Walter Sisulu kifungo cha maisha. Oliver Tambo akaikimbia nchi. Angalau Afrika Kusini kidogo na nini yao walikuwa ni watu kidogo walikuwa wema. Huku kwetu Lissu ataka kumpa kesi ya kifo, maana uhaini ni kifo. Pamoja na ubaya wao wote, watu wa Afrika Kusini hawakufikiria kuwanyonga kina Nelson Mandela. Mungu alimuinua Desmond Tutu, alizunguka nchi nzima, aliandamana kule Afrika Kusini, kule Soweto. Wale watu walimuua hata Steve Biko, alikuwa kijana mdogo tu, Heche hapa amemshinda kidogo kwa umri. Waliua Steve Biko. Baada ya Desmond Tutu alizunguka nchi nzima. Sasa ninyi si mnashangaa Askofu Mwamakula anazunguka Tanzania? Desmond Tutu alienda mpaka Umoja wa Mataifa kuwachongea ubaguzi wa rangi wale wa Afrika Kusini. Utawala ule ulianguka, haukuweza kusimama tena. Na sasa hapa Tanzania viongozi wa dini wameanza kuinuka. Mmemsikia Sheikh Ponda akisema mambo ya utekaji, akikemea bila aibu. Askofu ambaye ni rais wa kanisa Katoliki kule hapa Tanzania kule Lindi, Baba Bisa, akawaambia watawala wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu bila masharti yoyote, waandike katiba mpya, wabadilishe mfumo wa utawala mfumo wa uchaguzi. Lakini pia askofu wa kanisa la Anglikana hapa Kilimanjaro naye akasema, askofu wa KKKT kule Morogoro akasema, watawala waliposikia hivyo hawakufurahi, wakaanza kutishia viongozi wa dini katika majukwaa. Walipotishia viongozi wa dini katika majukwaa na kuwaonya viongozi wa dini, siku chache baadaye watu wakamwendea wakampiga katibu mkuu wa baraza la maaskofu Father Kitima, wakataka kumuua kama wanataka kumuua Lissu, lakini Kitima hakufa. Lengo lao ni nini? Kututisha sisi tunyamaze, kutisha viongozi tusiseme. Sasa nataka kuambia watu wa Tanga, hakuna mamlaka yote duniani ambayo inaweza kunyamazisha sauti ya viongozi wa dini. Hatutanyamaza, hatutakufa wote. Sasa tumefika Tanga, tumewaambia unganeni wa Tanzania wote, tuandike katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi, tubadilishe mfumo wa uchaguzi uwe wa huru na haki, tukomeshe ushenzi wa kuua watu, ushenzi wa kuteka watu, ushenzi wa kupoteza watu, ushenzi wa kuiba uchaguzi, ushenzi wa kuharibu uchaguzi. Kama unakubali sema amina. Sasa mimi naenda kuomba. Ee Mungu unaishi na kutawala milele na unamiliki hata Tanga ni ardhi yako. Watu wa Tanga bila kujua, bila kujali dini zao, wote wameumbwa kwa mfano wako. Tunawainua mbele zako watu wa Tanga, wape ujasiri wa kusema hapana mambo mabaya. Kiongozi yoyote aliyeteuliwa, aliyechaguliwa, atakayetumia mamlaka yake kuamrisha vyombo vya ulinzi wa usalama, iwe ni jeshi la wananchi, iwe ni usalama wa taifa, iwe ni jeshi la polisi, iwe ni jeshi la magereza, iwe kikosi cha TANAPA au vikosi vyote vya asili vilivyoundwa kwa asili kwa ajili ya kutesa, kuteka, kuua, kupoteza watu na kupora uchaguzi na kuharibu uchaguzi, akafedheheshwe yeye na watoto wake, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sema amina. Na kamanda yeyote wa kikosi chochote cha dola vilivyotajwa atakayepokea amri haramu za kuteka, kuua, kufedhehesha, kuiba uchaguzi na kupoteza watu, akafedheheshwe yeye na uzao wake na mahali pake pasiwepo tena. Sema amina. Kiongozi yeyote, taasisi yoyote atakayetumia mamlaka yake kutaka kufuta taasisi zinazotetea wananchi, iwe vyama vya siasa, iwe taasisi za kidini au taasisi yoyote, yeye pamoja nao wanahusika na mpango huo, akafedheheshwe yeye na watoto wake na wanaomsaidia katika jinsi. Sema amina. Mwaka 2020 tulizunguka nchi hii, tulimuomba Mungu. Wote ninyi ni mashahidi, wote tuliungana kama Watanzania. Atakayeiba uchaguzi, atakayeharibu uchaguzi, Mungu akamfedheheshe. Miongoni mwao wamefedheheshwa na mahali pao hapapo tena. Mungu abariki mkutano huu katika jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amen.
Asante sana.
Baba Askofu kwa.